Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Kanusu ambayo ametoa, naomba mweka hazina na mkurugenzi, hebu nani? Kama kuna mambo ya kusaidia, ya kuweka sawa, kusaidia kitaalamu, hebu nani kabla waheshimiwa hawajapata nafasi ya kuongeza maswali mengine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hii swala la vitabu 7 kutokuonekana wakati wa ukaguzi ni jambo ambalo linaweza likatokea, lakini kama alivyosema mheshimiwa, vitabu vyote hivi fedha zake ziliwasilishwa na zilipelekwa benki. Lakini kwa taarifa ambayo ninayo sasa hivi, vitabu hivi nafikiri wakati wanafanya shughuli ya ukusanyaji, kwa sababu ilikuwa anachukua mtu mmoja vitabu na kugaia ambao kwenye maeneo hayo ya machimbo ya mchanga, inaonekana vilikuwa misplaced, lakini tumetoa taarifa polisi na tayari tumepata police case report. Naomba niwasilishe.
Naweza kunisaidia na hili lingine ambayo mheshimiwa pia ameshalijibu la ukandarasi mbona 20 15 27. Muongeze kidogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli timu ya halmashauri management ilikaa na kuona kuna umuhimu wa kufanya utafiti wa vyanzo vya mapato. Ndio maana tukaunda timu ambayo ilikwenda kufuatilia vyanzo hivi vya mapato kwenye eneo la mchanga. Na lengo la kufanya hivi ni ili tuweze kujihakikishia pale tunapoweka bajeti zetu ziweze kuwa zina uhalisia. Ndio maana tulituma timu ya wataalamu kufanya hii kazi, na matokeo ni kama yalivyoonekana. Lakini kwa kuwa halmashauri kwa kipindi hiki cha mpito ilikuwa haijajipanga kuanza kukusanya chanzo hiki kwa kutumia wataalamu, tuliona ni vyema kwa kipindi hiki cha mpito cha miezi 3 mzabuni aweze kuingia kazini wakati halmashauri inaendelea kujipanga. Naomba kuwasilisha.
Aya, Mheshimiwa.
Labda mwenyekiti, kwa kusaidia kikao, niombe kuongeza kwa chanzo hiki kulingana na makisio yaliyokuwa yame.